Haina maana ya kwamba eti William Ruto akichukua pesa yake akipea Meshack ambaye ni babake Albert Ojwang, ati sasa inafaa aambiwe ameua Albert. Yes, Ruto anaweza kuwa pengine implicated kwa hiyo case, wewe na mimi hatujui. Labda pia alihusika in one way or another, pengine alipigia Lagat simu, lakini hatujaona. Kenya tunaishi kwa mujibu wa sheria, na kama Lagat mwenyewe hata haja step down akafunguliwa mashtaka, sidhani kama William Ruto yeye akitoa mchango wake akipea huyo mzee ambaye ako kwa matatizo mingi, hata nyinyi wenyewe mnaona nyumba ndani hajamaliza, hiyo pesa itamsaidia mahali. Mtu kama mimi natamani sana nichangie hiyo familia ya Albert, lakini mimi sijachangisha bado. Mungu atanisaidia, pengine nitachangisha kabla wazike mwenzangu, lakini wewe pia huenda hujachangisha. Sasa wakati William Samoei Ruto anatoa milioni 2 anapea hiyo familia, inakuuma na nini? Okay, kwa majina naitwa Robert Makokha Wangoho, rais wa Bunge la Mwananchi Nakuru County, Member of Parliament Nakuru Town West 2027 Majaliwa. Na mwanzo kabisa mimi niseme ya kwamba kuna kitu ambacho sijakifurahia kutoka kwa Wakenya wenzangu wakiwa wa Nakuru, wengine wa Nairobi na Kenya mzima, kumuhusu baba ya kijana ambaye aliuawa kinyama, mzee ambaye anaitwa Mr. Meshack ambaye ni babake Albert Ojwang. Juzi tuliona the governor of Homa Bay County, this lady by the name Gladys Wanga, akatembelea hiyo familia huko Homa Bay nyumbani na akatoa kiasi cha 1.5 million Kenyan shillings kama mchango wake, akatoa 1 million Kenyan shillings kama mchango wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na akatoa 2 million Kenyan shillings ya kutoa kama pole ya Rais William Samoei Ruto. Whereas we don't support the regime of William Samoei Ruto because of the heinous activities that are ongoing in his government, we don't also tolerate a scenario whereby when the president donates for the dead, people begin attacking the father of the deceased. Kama uchunguzi unaendelea, kama Lagat amepewa kazi na William Samoei Ruto, haina maana ya kwamba eti William Ruto akichukua pesa yake akipea Meshack ambaye ni babake Albert Ojwang, ati sasa inafaa aambiwe ameua Albert. Yes, Ruto anaweza kuwa pengine implicated kwa hiyo case, wewe na mimi hatujui. Labda pia alihusika in one way or another, pengine alipigia Lagat simu, lakini hatujaona. Kenya tunaishi kwa mujibu wa sheria, na kama Lagat mwenyewe hata haja step down akafunguliwa mashtaka, sidhani kama William Ruto yeye akitoa mchango wake akipea huyo mzee ambaye ako kwa matatizo mingi, hata nyinyi wenyewe mnaona nyumba ndani hajamaliza, hiyo pesa itamsaidia mahali. Mtu kama mimi natamani sana nichangie hiyo familia ya Albert, lakini mimi sijachangisha bado. Mungu atanisaidia, pengine nitachangisha kabla wazike mwenzangu, lakini wewe pia huenda hujachangisha. Sasa wakati William Samoei Ruto anatoa milioni 2 anapea hiyo familia, inakuuma na nini? Ama unasemaje ati angerudisha hiyo pesa kwa Ruto kwa sababu hiyo pesa Ruto ndiye ameua kijana yake? Uko sure akirudisha hiyo milioni 2 nyinyi mtachanga hiyo milioni 2? Na wale ambao pia mnapiga mdomo na najua hamjatoa mchango wa Albert kama mimi hapa, niko sure angekataa kuchukua hiyo milioni 2, mngeanza kusema ako na maringo, angechukua tu pesa. Mngeanza kusema yeye ndiye ako na shida na hajaona Ruto akiua mtoto wake, angechukua tu hiyo milioni 2. Sasa wakati mzee amechukua milioni 2, ako na matatizo mengi, sio tu kuzika mtoto wake peke yake, hata kama hana siblings, anataka kujiendeleza kimaisha, na hiyo pesa ambaye anaweza pata, anaweza jenga nyumba ambaye ni decent, atumie hiyo pesa. So nyinyi mkimwattack Meshack babake Ojwang kwamba alifanya makosa kuchukua hiyo pesa, sidhani kama nyinyi wenyewe mngekataa kuchukua hiyo pesa. Sijui kama wewe ukipewa milioni 2 waseme pole, ndio hii, Na hujashika huyo Ruto, sidhani kama unaweza ukakataa. Wazungu wanasema ya kwamba money is a spirit man, take the money na uanze kulalamika baadaye kama pesa iko ndani. Na mimi huwa napenda ndugu zangu wa Kikuyu kutoka Mount Kenya. Nimekaa nao, nimefanya kazi na Wakikuyu na nawapendea mahali fulani. Wakikuyu wanashikanga pesa kwa mkono, ndio biashara ingine ifuate. Kama ni kulia, kama ni kucomplain, kama ni kusema ilikuwa kidogo, kama ni kusema ilikuwa ya muuaji. Lakini wewe huna kitu, huna nyumba, rent imekushinda ya 1500 kulipa na 3000 kulipa, lakini wewe unashinikiza mzee aache milioni 2. Hiyo msahau kabisa. Na sisi ambao tunajua mambo inaenda namna gani, kesi iko kotini, washukiwa wanaendelea kutoa ushahidi. Tunataka haki kwa Albert, tunataka watu kama Mukhwana na Talaam na Deputy Ng'ang'a wa Central Police Station wachukuliwe mashtaka, wafunguliwe mashtaka. Na DIG Lagat hatutaki a step aside, tunataka aondoke kabisa, aresign hiyo kazi, ipewe mtu mwingine, yeye afunguliwe mashtaka. Kama ni kupewa kazi, wacha prosecution ifanyike, tuone kweli hakuwa na hatia na hakuhusika vikamilifu katika kifo cha Albert Ojwang, ndiposa arudishiwe kazi ama apewe docket ingine tofauti. Na William Samoei Ruto, sisi tumekaa macho sana. Gen Z waliuawa na wakaandamana vizuri, ukatupilia mbali mswada na ukafutilia mbali appointments za CS positions ambayo walikuwa wamepewa Wakenya. Lakini baadaye, miezi 3 baadaye, ukarudisha hayo majina yote, wakawachezea shere. Miezi 3 baadaye, eco levy yote ikarudishwa na bei ya bidhaa ikakuwa pale pale. Sasa tunakuchungulia sana. Wakati Lagat ame step aside for investigation to take place, ama hata kesho akiresign, hatutaki kuona Rais Ruto tena anarudisha huyo muuaji katika nafasi yoyote ya serikali, kwa sababu we know the difference between resigning and stepping aside. Resigning ni kama niko na kunywa pombe, nasema mimi nimeacha pombe kuanzia leo, lakini stepping aside inamaanisha hii pombe yangu nichungie, niende nikojoe, nikuje nikunywe. So huyu Lagat pombe yake amechungiwa tu, hajasema hatawahi kunywa pombe. So tunataka atumie hekima na aseme ya kwamba yeye hakunywi pombe kuanzia leo, yaani a step aside kabisa na aresign na huko na apotee kabisa. Ikiwezekana askari wampate hapo penye ameresignia, wamweke ndani na tusahau maneno yake. So Albert Ojwang ameenda na hatutawahi kumuona tena. Tunasikitika sana, roho yake ilazwe mahala pema peponi, lakini kama ni mchango kwa matanga, hauchagui ni nani analia na wewe. Adui akikuja kwa matanga huwezi kukamfukuza. So kama Ruto ametoa milioni 2, ndugu zangu wa Kenya, achieni mzee hiyo pesa afanyie matumizi. Hata nyinyi wenye mtaenda msipopikiwa mkule, mtaanza kusema kwa hiyo matanga amepewa pesa mingi na hatujakula. Sasa wacha hiyo milioni 2 mpikiwe huko githeri mkule, ama wachinje ng'ombe mkule na muende nyumbani mfunge mdomo. We regret to lose our brother. May his soul rest in peace. But again, don't shift your anger to his father who is now grieving. Thank you so much.